Baadhi ya wakaazi na wanaharakati mjini Mombasa wamefanya maandamano kushinikiza kutimuliwa kwa baadhi ya mawaziri katika serikali ya kaunti hiyo. Aidha, wanatishia kutafuta saini kuwezesha kuvunjiliwa mbali kwa bunge la kaunti hiyo, huku wakimshutumu Gavana Hassan Joho kwa kujitia hamnazo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Ni maandamano na ishara ya kufagia maafisa wasiotakiwa nje ya afisi za bunge la serikali ya kaunti ya Mombasa, kizaazaa ambacho sasa kimezua nipe nikupe kati ya Gavana Ali Hassan Joho na maseneta.
Serikali ina mipango yake. Kama watu hawaelewani, serikali haielewani, ikiwa ni serikali ya kaunti iko njia mbili tu, aidha watu waelewane ama watu warudi debe kwa mwananchi.
Cheche hizi zinatokana na utata baina ya mawaziri watatu, Kevin Kialo, waziri wa vijana na michezo, Edward Nyale, waziri wa ardhi. Wawili hawa wanadaiwa kuzembea kazini, huku shoka linalotaka kumwangukia Tofik Balala, waziri wa uchukuzi, akidaiwa kutumia mamlaka vibaya, kukosa kufika mbele ya kamati husika zaidi ya mara tatu, kando na kuwa na kiburi. Ila licha ya haya yote, bado Gavana Joho amenukuliwa hadharani akiwatetea mawaziri wake.
Musitishwe, fanyeni kazi kwa niaba ya wananchi wa nini Mombasa. Shida iko wapi? Si mimi ndo nilipigiwa kura? Si mimi ndo nimewachagua? What is the problem? Iko shida? Na kama kuna mtu mwanaume enough, kuja kwangu wewe, kuja kwa Hassan Ali Joho.
Kwani ni nini sisi tuliwapeleka tukawachagua wapelekwe mabungeni ili watetee raia, lakini mpaka dakika hii hatukijui kile wanachokifanya.
Na hii election tunataka this 2019 ifanyike katika Mombasa County.
Wasamee kwa sababu hawajui wanachokifanya na kusema ni nini. Majukumu ya MCA si kutengeza barabara, majukumu ya MCA si kuweka mataa, si kutoa basari. Sisi majukumu yetu ni kuhakikisha ile bajeti ambayo tumeisoma, zile pesa ambayo tumezitenga, then zimefanyiwa maendeleo
Ndilo tatizo lililowapandisha mori baadhi ya wakazi waliofika kuandaa maandamano, wawakilishi pia wakiendelea na hoja ya kumtimua Waziri Tofik Balala iliyofikishwa bungeni.
ya kimajukumu. Amekosa uadilifu katika kazi yake, kwa sababu vitengo vyote tumezizungumzia: incompetence, abuse of office, gross misconduct na gross violation of the Constitution of the Republic of Kenya.
Upande wa operesheni Fagia Bunge umesimama kidete kuwa utaendelea na shughuli ya ukusanyaji saini 200,000 ili kuhakikisha kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa imevunjiliwa mbali. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.